Sasa mtu akikuuliza, "Who is your favorite TikToker?" Wewe na mdomo yako kubwa utaenda useme nani ama nani ama nani. Alafu mtu hana akili kama mimi akuja akuulize, "Haya, this is your favorite TikToker. Ni nini amewahi sema ikakusaidia kwa maisha yako? Ni ukimusikiza uko happy ama unamusikiza juu wengine wanamusikiza? Is he or she your favorite because anatusi watu? Is he or she your favorite because anakuletea mshene?" Ni nini hiyo? Kwa nini ni favorite? Kwani wewe uko na favorite za kijinga aje? Juu sidhani kama sisi wote tunafaa kuwa your favorite. Mimi sina akili ninaelewa, but at least ninaweza kuambia kitu ukisikiza bila akili utaelewa, lakini ukiweka akili ndani utapata piu haiko. Lakini hiyo favorite ni which? Zinakuwa ni mawich. Sawa sawa. Mtu alidiscover tunafaa kukula mayai ya kuku. Alianzaje? Alijuaje hii kitu ndani yake kuna uradi? Lakini nyinyi hamwezi fikiria hivyo. Saa hii nyinyi kazi yenu inafikiria tu siasa na mapenzi. Nothing else. Hamwezi jiuliza kitu kama hiyo. Nyinyi mnakulanga tu mayai. Mayai yenyewe ni mimba ya kuku, but hamwezi achana nayo. Mtu alianzaje kufikiria hivyo? What if hata tupate hata mayai ni haja kubwa ya kuku? But nyinyi hamwezi jiuliza. What if hata tunakulanga haja kubwa ya kuku? Ama wacha niache, basi nimeacha. Acha ninyamaze, tuone zitakuwa ni mawichi. Wasichana wa Kenya wapewe red card. Wasichana wa Kenya, hii game mumekuja sana. He? Mulikula pesa ya Burundi. Burundi mjue ni ndio wako na shida sana, alafu mkachukua pesa yao yenye kijana alikuwa amesave, mkakula na mkafanya atumie fare. Kufika airport mkamuzimia simu, mupewe red card. Hapana, this game is not yours. Ha? Wasichana guy wanyake mna ai, hapana, hatukuwa tumesema this way. This now is too much. Tulisema kukula fare ni sawa. Lakini mbona mnakula pesa na bado mnafanya mtu akule fare, atumie fare yake vibaya? Na mko hapo mnacheka. Ati we got you our sister. Hizo ni mawichi. Hapana, hiyo nyinyi mupewe red card. We referee, patia wanyake. Huyo mwenye huyo ndo bas, huyo patia yeye red card. Huyo ni munyake. Eh? Mnatumia pesa ya Burundi na mnafanya atumie fare yake kukuja Kenya alafu mnakimbia. Leo ni ile siku wa Kenya wanataka kuchukua kijana kadogo kwa kila kanisa watandike kama imebeba msalaba. Leo ni ile siku utapatana na Yesu kwa barabara. Ukienda hii barabara unapatana na Yesu mmoja. Ukienda ile ingine kumbe ule Yesu wa ile side sio huyu. Yaani leo kutakuwa na Yesu wengi. Wanapigwa wakielekezwa mahali, ha? Mahali yenye sijaijua wanapelekangwa wapi. Leo uchungane tena, wewe unaweza jiunga na wao tena usikie Yesu amechoka tena, wewe ndo unaachiwa msalaba ubebe. Ni kubad. Zina kwa ni mawichi. Mnataka kutandika kijana ya someone. Mpatie manini? Mambao abebe kwa mgongo ati nyinyi mna. We, mimi nikiwaona na anarudi mbio. Wanaweza. Alafu kuna hii tabia ingine. Ya makanga. Makanga mnafanya human trafficking within country. Eh? Yaani mnauza hadi wasafiri. Mimi nimelipa gari vizuri kutoka Kahawa ni sukari. Kahawa is sweet, okay? Kutoka Kahawa is sweet, gari inafika kunaitwa aje hapa? Kasarani. Nauzwa. Munaniuza 20 bob. Munaniuza kwa gari ingine. You sell me, you human traffic me. Yeah? Na mnadhani mimi nitanyamazia hiyo story? No. Mimi nikiingia kwa gari yako ukisema inaenda tao, inaenda town. We nifikishe town, rudi Kasarani, okay? Hii mambo ya mnatuuza ndani ya nchi, yani mnatupeana, yani mtupeani, mnatuuza. Unaniuzaje 20 bob wewe? Do I look like mbao? Do I look like 20?
No, zinakuwa ni mawitch, msituuze, muna human traffic. Bado. We. Nani huwa anatuulia Yesu? Don't kill our Yehova, okay? Stop killing our Yehova. Muna post ati Yesu of Tongareni is gothikwo. Why are you thinking? Munathika aje our Jesus? Okay? Mwachane na huo Jesus wetu wa Kamukunji akae. Ati oh, sijui Yesu wa Tongareni azikwa. Azikwa kitu gani? Huyo is our Yehova. Huyo ndio tuko naye hadi ule mwingine wa ukweli arudi, okay? Hiyo ujinga mnataka kujiekelea hapo mnatuzikia Yesu, we don't want that. Huyo hata akikufa mumweke kwa museum. Hadi ile siku ule mwingine atamuoku, sawa? Hiyo ujinga yenyu ya kuzikazika watu huko ati ovyo ovyo ndio mpate likes hatutaki. You leave our Yehova alone, okay? Jinga nyinyi. Manongwe sana. Hey guys, ni vitu gani hizo mnavalisha Steve? Eh? Steve kijana mrahisi, mbona sasa mnamchukulia kwa urahisi? Simple boy. Ni mawitch those wanakudungisha. Mbona mnadungisha huyo jamaa duvet? Mnavalisha jamaa duvet na mnamwambia ako smart. Hii Kenya si mutakuja huwa wasanii, mutatuulia msanii na huyo ndio peke yake tumebaki na yeye kama the king of rap. Mnataka kumuua na joto na mnamtembeza town. Mchungane na Steve kijana mrahisi. Kijana mrahisi aachwe akiwa tu mrahisi. Vitu mnamvalisha ni mzito kuliko jina yake. Zinakuwa ni mawitch, mtatuulia msanii bana. Valisheni kijana nini nguo rahisi rahisi kama jina yake. Sasa nguo duvet mnadungisha yeye blanket. Mbona mnadungisha nani blanket? You should stop that, okay? Yeah, hizo zinakuwa ni mabad. We, ni kubaya guys. Yaani mtu akibarikiwa tu kidogo hivi, watu wanaanza kusema umeingia Illuminati. Sasa mimi hata sijui mtu anaingilianga wapi Illuminati. Sijui mtu anaingianga kama ameangalia wapi. Mimi niliingilia Illuminati wapi? Kuvaa nguo ya white tena ni kitu ya kufanya mtu aingie Illuminati? Kuvaa nguo smart ni Illuminati? Mtu hafai kuwa smart basi? Si ni Mungu amenibariki ama watu wa Mungu hawakwangi smart? Haiya, sasa mimi nimeingilia wapi Illuminati guys? Mimi mwenyewe hata ni mtu analala njaa. Tena inafika hey. We, ebu kila mtu akae smart. Wacha watu waseme tuko Illuminati. Ebu kaeni smart. Nimeona kukaa smart unapea maadui kazi ya kufikiria mambo ya shetani. Zinakuwa ni mawitch. Guy. Haiya. Wewe watu wenye mnauliza Jackie Chan ako wapi? Wacha tumpigie simu tusikie ako wapi. Unajua siku hizi Jackie Chan ako na mafans wengi kuniliko. Kila mtu tunataka Jackie Chan. We msisahau mimi ndio niliwaletea huyo Jackie Chan, okay? Wacha tusikie kama ako on. Sawa? Wacha tusikie. Ah. Jackie Chan, oh. Ningeshangaa na anakuanga na S24 Ultra yenye iko na 2 GB internal storage. Kipiga picha mbili inajaa. Hello, Bwana Jackie Chan. Kwana atia? Hey. Rĩu nĩwakĩmenya wĩna mafans maingĩ kũngĩra nĩ tũroka Saturday gũkũgeithia. Do you know mimi kuna picha unaweza nionesha? Ati unanionesha mahali nimetoka nikwambie that was not me. Mbona unanionesha picha nakaa kochi wa wachawi? Picha yenye hata ningetumia filter bado singekaa vinice. Hapana, kuna picha zingine mimi ukinishow nakataa. Niko na ruhusa ya kujikataa. I can refuse myself. Ninaweza jikataa. Mbona unanionyesha picha yenye sio mi? Picha ya wadhos unaonyesha madhos. Mimi is not those. Okay? Kuna picha ukinionyesha naona hapana. This couldn't be me. Hata kama ni saa hiyo. Hata kama ni kitambo, this was not me.
Mbona unaonyesha picha ninaenda ninakaa ni kama nimeteguka? No, that was not me. Hata kama ni mimi, that time was not me, okay? Usinionyeshe picha ati unaniambia, na umetoka mbali. Wapi? That was not me. Coming from where? This is not one mawich ati kumetoka mbali. We, unajua Waswahili walikuwa wanasema panya akitawala paka hutoka. Sasa ni wachanue. Sasa juu unajua urezo wetu wametoka. Urezo ako US. Ako Amero. Sasa si tufanye hivi, tushukishe bei ya kila kitu. Tushukishe bei ya kila kitu sisi kama Wanyake. Akirudi apate kila kitu inapeanwa. Tuuze hata mafuta nini 16 bob. Unaona? Diesel unaekewa. Ukinunua petrol lita 10 unaekewa diesel kama escort. Tushukishe bei ya kila kitu, akirudi ashangae huko niko. Anashangaa tu huku ni witch. Kwani niliduma witch? Ni idea tu, but mimi nawaambia tu paka akitawala panya hutoka. Nyinyi ni mjiambie, nyinyi hiyo ni idea tu, sija si ati niko serious, but nyinyi mnaweza ona tu venye mtafanya. But mkumbuke panya akitoka paka utawa, paka ukunywa maziwa, okay? Yeah. Na zinakuwa ni mawichi. Kenya nayo mnauza viti. Kenya nayo kama ni kuna vitu watu wanauza ni viti, lakini hakuna mtu ataifikia Murage wa Modern Furniture. Nyinyi wengine ni vitu za kukalia mnauza. Hizo zenyu ni vitu za kusit on them. Angalia vitu huyu jamaa anauza. Huyu jamaa anauza kitu yenye huwezi pata huku rahisi rahisi. Angalia. Angalia vitu anauza huyu jamaa. Angalia na usicheke, wewe najua unataka kucheka juu unashangaa. Huyu jamaa alitoa wapi connection, but ni Mungu. Angalia vitu huyu jamaa anauza. Nyinyi mnauza vitu za kukalia, jamaa anauza viti. Mtatoshana siku gani? Na hizi ni kuota ya zenye ningefaa kuwaonesha. Anyway, kama unataka ku make your order Modern Furniture, kuna namba yao na account yao nitawaekea hapo, okay? Thank you so much. Asanteni.
Mlangoni, yani niteleze, weka mate mlangoni, yani niteleze, weka mate mlangoni, yani niteleze, weka mate mlangoni, yani niteleze, nirudishe utotoni, unibembeleze, nirudishe utotoni, unibembeleze, weka mate mlangoni, yani niteleze, weka mate mlangoni, yani niteleze, nirudishe utotoni, unibembeleze.
Ya misu kwangu Land Cruiser.
Unajua nacheka kwa nini? Nilikuwa na scroll mambo yangu, nikapatana na video fulani hapo ya US. Sijui walifanya nini. Ni kama US hawatujui sisi kama Wanyake, si ndio? US walituonanga usiku, si ndio? Ni kama hakuna mtu amewahi waonesha sisi mchana. Sisi kama Wanyake ati wametupea pesa ya kufight corruption, guy. Hiyo hata haitafika. Hiyo haita nini? Haitakuwa delivered. Kwani hawatujui? Mnapeana pesa ya kufight corruption. Haiya. Guy. Hakuna mtu angewachanua. Hiyo imeenda. Sisi tunajijua vitu kama hizo mfai kutupea. Zinakuwa ni mawichi. Kwani hebu mtu mmoja awaoneshe sisi mchana. Walituonanga night, ma night night.